Kwa majina naitwa Linus Amri, natokea Tanganyika Law Society, ni wakili wa kujitegemea, lakini niko hapa kama Tanganyika Law Society ambao tumeshiriki kwenye maadhimisho haya Nane Nane. Chama cha mawakili wa kujitegemea tumeleta banda letu kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria, kutoa elimu. Elimu hii ni kwa ajili ya wakulima mbalimbali, na kama ilivyo watu mbalimbali wamekusanyika hapa, na ni vyema pia na sisi tukawa na banda kwa ajili ya kuwaelimisha. Tunaelimisha sheria mbalimbali. Au kuna sheria ambazo zinahusu wakulima ambao wamekuja hapa, kuna sheria ambazo zinahusu watumiaji wa huduma ambazo ziko hapa, kuna sheria ambazo zinahusu mambo mbalimbali. Sasa ni vyema pia wananchi wapate hiyo huduma. Hiyo huduma inatolewa ni bure, kwamba banda letu lipo, lakini tunatoa msaada wa kisheria tukiwa tuna jukumu letu kama TLS kuwaelimisha watu na kuwasimamia. Kwa maana hiyo tuko Nane Nane kwa ajili ya kuwajengea watu uwezo wa kuweza kujua kwamba hata na sheria inaweza kupatikana Nane Nane na ikahudumia wananchi. Kwa hiyo wananchi tunasema ni wakulima ambao wamekusanyika kwa ajili ya maonesho mbalimbali. Sisi hatujaja kuonesha, tumekuja kutoa huduma ya kisheria ambayo inawagusa wale ambao wamekuja kuonesha, na vile bidhaa ambazo wanazo, basi iwapo watazitumia vibaya, matumizi yake yakoje, sheria inawalindaje, ndio vitu ambavyo tumekuja kuangalia na kuweza kuwasaidia wananchi. Mkulima na mfanyabiashara, kwa sababu ili uweze kuelimika lazima ujue faida za kile kitu ambacho unakifanya. Kwa mfano kama mbolea, kama masuala ya ardhi, masuala mbalimbali, wafanyabiashara bidhaa gani, kuna dawa zinauzwa za mifugo, kuna dawa labda zinauzwa mbalimbali. Lazima ujue kwamba je, nikinunua dawa hii iwapo nitapata shida naweza kupata msaada wapi? Lazima tuangalie kwamba iwapo sasa utauziwa dawa ambayo labda ime expire, dawa ambayo labda umeenda umeitumia imeleta madhara makubwa sana, lakini huna sehemu ambayo kipindi unanunua ile dawa hukuwaza kwamba labda uangalizi wangu wa ile dawa na inanilindaje, na katika sheria iwapo nitaitumia vibaya nitakapata madhara, nitaenda wapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo havikuwa vinaonekana, lakini sasa kwa sababu TLS tupo na tumepanua wigo wetu kwamba yule mtumiaji ambaye ni amekuja kununua ile bidhaa, ameitumia, baada ya kuitumia imemletea madhara, atapata wapi msaada? Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwaelimisha wale watumiaji na kuwaelekeza kitu ambacho kinatakiwa kutumika, ikiwa ni pamoja na kuangalia nembo ambazo zimesajiliwa, ikiwa ni kuangalia na ubora wa bidhaa yenyewe, na ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kile ambacho unakitumia umepata maelezo sahihi ya utumiaji.